Kesho mechi ya Simba, Yanga dhidi ya Simba ni Kariakoo Derby. Mechi ambayo Watanzania wengi wanaisubiri kwa hamu, hasa wale wapenzi wa mpira wa miguu. Simba anakwenda kwenye mechi yake ya saba dhidi ya mpinzani wake mkubwa sana Young African, lakini anaingia kwenye mechi hii akiwa na sura tofauti tofauti kutoka kule ambako alitoka. Ana wachezaji wengi ambao wameingia, lakini pia na mwalimu ni mara yao ya kwanza nafikiri wanakwenda kucheza Kariakoo Derby. Lakini Young African wana wachezaji wengi ambao tayari washaonja ladha ya Kariakoo Derby, wengine wakiwa Simba ambao wako Yanga, lakini na wengine ambao walishakuwepo kwenye msimu kadhaa ambao Young African akishuhudia akipata matokeo kwenye mechi za aina yoyote ambayo wamecheza. Kwa hiyo kwangu mimi kesho ni aina ya mechi ambayo Simba anaingia mashabiki wake wakiamini kwamba tukifungwa basi itakuwa ni mwendelezo kutoka pale ambako tulikotoka, lakini tukipata matokeo wanaamini kwamba wao watakuwa wanaendelea kujizatiti ama kujiweka bora zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa mwalimu Steven Barker nafikiri kwake yeye ni mechi ya kumtazama kwa jicho lingine zaidi, kwa sababu Kariakoo Derby ina tabia ya kumfanya mwalimu kuwa bora ama si kuwa bora. Kwa hiyo nafikiri kwake yeye akipata matokeo kwenye mchezo wa kesho, nafikiri kwake itamfanya kuendelea kuwa imara zaidi na kuaminika zaidi kwa upande wa viongozi pia na mashabiki. Kumbuke hii mechi inakuwa na pressure kubwa sana, lakini pia kwa upande wa Young African nafikiri wao watakuwa wanaingia wakijiamini zaidi kwamba imekuwa ni kawaida kwetu kupata matokeo zaidi ya mtani, sio mechi ngumu sana kwao kwenye fikra zao, hasa hata kwa upande wa mashabiki. Lakini pia kwa upande wa wachezaji nafikiri watakuwa wanaheshimu hasa kile ambacho wachezaji wenzao watakuwa nacho kwenye miguu yao. Wachezaji, makocha waga kawaida hauwezi ukaandaleti, I mean, huwezi ukaandaleti mechi aina yoyote. Hata kama ulipata matokeo, ulitoka kumfunga 8 ukamfunga 7, lakini tunasema dakika 90 ndio zitakwenda kuamua. Kwangu mimi ni mechi moja ambayo itakuwa ni mechi ya kisasi kwa Simba, itakuwa mechi ya mazoea kwa Young Africans. Subiri tuone itakuwaje, lakini hiyo sio mechi nyepesi.
Ubora pengine na sajili ambazo wamezifanya timu zote mbili. Ukiangalia zaidi ya Simba wamekuwa wakijipa matumaini kutokana na baadhi ya nyota kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, mlinda mlango mpya ambaye wamekwenda kumsajili. Lakini pia upande wa Young Africans bao 5 ambazo walizifunga dhidi ya JKT, wana washambuliaji pia kina Abuba na wengineo ambao wameongeza katika dirisha hili dogo. Pengine hiyo inaweza ikaenda kutuonyesha test ya tofauti kwenye dabi, ama tunaweza kuona dabi ya upande mmoja kama ilivyokuwa kawaida.
Machela, testi ya Yanga dhidi ya JKT na testi ya Simba dhidi ya Dodoma ni testi tofauti kati ya Yanga na Simba. Hii ni Kariakoo Derby, ina aina tofauti kabisa. Mchezaji ambao mtegemei ndo atakuja kurise, yule ambao unamtegemea hawezi kuonekana kwa sababu tayari ashakuwa kwenye mpango. Kwa hiyo testi ya Kariakoo Derby inakuwa ni ya kivyake kabisa, ni ya kipekee kabisa. Wasiwasi unakuwa tu kwa yule ambao unasema huyu atakuwa bora na mwisho wa siku hawezi kwenda kuwa bora zaidi. Kwa Simba ina wachezaji ambao wamewasajili, nimesema mara ya kwanza. Hao ndo mara yao ya kwanza kabisa kwamba wanakwenda kucheza Kariakoo Derby. Hii inaleta ladha tofauti kwa sababu hawajui ugumu unaokuwepo kwenye hizi mechi. Aina ya mashabiki wanataka nini, mwalimu anataka nini. Kwa hiyo unaweza ukacheza na maagizo ya mwalimu, kumbe mashabiki hawataki kitu kama hiko. Kwa hiyo zile pressure ile ya mashabiki nje ya uwanja, kuna baadhi ya wachezaji hawaifahamu. Nafikiri akina Aura na wale wengine wote ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba ambao ni wapya, akina Libasse Gueye. Lakini all in all mchezaji anajua majukumu yake akifika uwanjani. Mwalimu amemwambia nini, tunakwenda kufanya nini kwa ajili ya mechi. Ni mechi ambayo ina testi tofauti na mechi nyingine zote, na ndio maana umeona kila mmoja amekuwa kimya kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kila kitu kitakuwa kinasimama kwa Tanzania kusubiri dakika 90 za mechi ya kesho kule Zanzibar. Macho ya Afrika kwa asilimia kubwa atakuwa kwenye mchezo huo kesho kutazama, je, Simba na Yanga wanakwenda kukitoa nini kwenye huo mchezo. Kwa hiyo test inakuwa ni tofauti, kila Kariakoo Derby na test ya kwake. Tusubiri kesho tuna test ya aina gani.
Unaweza ukaweka wapi shilingi yako kati ya Simba na Yanga hapo kesho? Unaona nani anakwenda kupasuka?
Atakayeamka vizuri ambaye ataenda kutumia nafasi hata ambazo atakwenda kuzipata na vile namna ambavyo atakuwa anajituma uwanjani, mchezaji kila mmoja kujua umuhimu wake, timu yote inaweza ikaibuka na ushindi. Siwezi kusema Simba wala siwezi kusema Yanga. Kariakoo Derby ina matokeo ya kipekee kabisa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.